Nani anataka kuwa Babu Owino hapa? Tunatamani hata kuja hapo, na hao watu wanafaa waende kabisa. Ni ama MPs. Because mtu amepewa mpaka bunduki, analinda nini? Na ameleta hii nduthi akamwambia watu bei ya nduthi itakuwa chini. Asante sana Mr. Speaker na wabunge.
Sasa baba ya mtu.
Mimi slogan ni moja. Huyu mtu lazima aende.
One time.
Na huyu mtu anaenda ni Ruto mwenyewe na yeye ni one term.
One.
Hakuna kitu kingine.
Sugoi. Sugoi.
Nataka kumwambia watu PO Box ni Sugoi na nataka sasa Sugoi. Hiyo ndiyo PO Box. Nataka kumwambia Wakenya wenzangu hivi. Unaona hii sekta ya bodaboda, ndugu yangu, hata mimi najua siko hapo, lakini hii kitu imesaidia watu wengi sana. Imesaidia watu wengi sana. For example, kwa hii bunge kuna wale wanakula tu juu ya hiyo nduthi. Bila hiyo nduthi, ndugu yangu hawezi lipa school fee. Hawezi hata lisha hata bibi yake, hawezi hata vaa nguo. Ye mwenyewe Ruto anapata tax kubwa sana kwa watu wa bodaboda. Na ukiangalia kama Ruto analeta nduthi, sasa hii ameleta nduthi inatumia betri, ukweli ama si kweli? Na yeye mwenyewe bado anataka atoe hii mambo ya bodaboda watoke huko. Na yeye mwenyewe ndiye ameleta nduthi, na ameleta hii nduthi akamwambia watu bei ya nduthi itakuwa chini. Na akichukua watu mpaka akapeleka mpaka kwa State House. Akamwambia watu mchana bei ya nduthi itakuwa nini chini. After one month anasema watolewe CBD. Kwani CBD ni ya watu ma MPs peke yake?
Wakwende.
Bwana, watu waende, kama kuna hao watu wanafaa waende kabisa ni hao MPs. Because mtu amepewa mpaka bunduki, analinda nini? Nani anataka kuwa MPs hapa? Kuna mtu anataka kuwa, for example, nani anataka kuwa Babu Owino hapa? Tunatamani hata kuja hapa asimame na sisi, alale na sisi, so that naweza kumwambia tunataka hii na hii na hii na hii. Lakini unapata kama mtu wa nduthi, huyu mtu wa chini, mtu hana kakitu, analala kwa nyumba ya single room, analala kwa nyumba ya bati, bado unamwambia hutaki kumuona CBD. Na mimi wewe mwenyewe unajua hapo CBD inapatanga watu. Kwani aende country bus? Yeye pia anabeba watu kupeleka Nyanza. Kosa aende Muthurwa. Yeye pia anauza samaki huko. Aende Gikomba, anauza nguo. Sasa ataenda wapi? Kweli kweli ukisijukua sasa watu wa bodaboda, uweke country bus itakuwa aje? Country bus itakuwa aje? Hiyo ndio watu kitu wafanye.
Asirudi.
Watengenezea watu place poa so that wakishatengenezea place poa ndio wapeleke watu. Hiyo ndio the reason why hata Hawkers tuko na shida na mambo ya Hawkers hapa Nairobi.
Toa hiyo hoteli hapa wewe.
Nairobi imekuwa disorganized kama hii capital city. Iwezi kuwa hata capital city. Ndugu yangu, ikiangalia arrangement ya hii city, so long as najua tuko population iko juu. Na masaa population iko juu, tax pia lazima ikuwe wanasanya pesa sana. Nikimalizia na hii mambo ya Ruto, lazima nimguse na lazima jue songa songa amuongee juu yake hapa hapa kwa hii bunge. Bwana ndu Ruto ni one term. Sababu gani nasema hivi? Kama round moja ndio hawezi maliza. Round moja tu hivi. Hata dem kama round moja huwezi maliza, utaomba round ya pili.
One time.
Hiyo ni one round moja umesweat kweli kweli. Kidogo kidogo semeje. Nataka kumwambia kama round moja, ndugu yangu, round moja ndio umesweat kweli kweli, umeshindwa. Utaomba round ya pili. Kama round ya kwanza nimeshinda Ruto, round ya pili anafanya nini? Aende nyumbani. Aende aombe round ya pili huko nyumbani. Na anaenda. Sababu gani? Mr. Speaker, watu wako wengi, hebu unaweza chagua tu kuja. Nataka kumwambia watu hivi. Ndugu yangu, sisi ndiye majority hapa. Unaona vile tuko hapa? Hakuna mtu akona 50 years hapa. Ama kuna mtu akona 50 years hapa? Hakuna. Hata kama wako hapo ndani mjukuu by now, lakini wachache. Wawezi fika hata tatu hapa. Lakini najua majority hapa. Hapa hata kama kuna mtu mtoto yake ako secondary, ako college, ni ngumu pia. Unaona? Najua vile tuko hapa, majority walisoma masaa ya Kibaki. Hata kama hukusoma masaa ya Kibaki, lakini Kibaki aliingia kama bado uko primary, ulikuwa unatoka. Lakini majority walisoma masaa ya Kibaki. It means wale watu walisoma masaa ya Kibaki ndio wanaumia kwa serikali ya Ruto kuliko kila mtu, because sisi ndio bado tunalipa school fee. Mama yake anakuangalia nyumbani, Baba yake alikufa, mama umebaki naye. Mama anasema wewe ndiye bwana yake, wewe ndiye mkubwa kwenu, na wewe ndiye msisi wako anasoma. Bibi yako pia hana kazi, amesoma hana kazi. Wewe mwenyewe unaumia kwa muhindi, nguo ni moja, ni kama ng'ombe ya mbuzi.
We, Jadwen.
Nini? Ni kama hii ngozi ya mbuzi.
Kadi.
I'm sorry. Nataka kumwambia watu hivi.
Kiswahili.
I'm sorry, umejua nikienda speed pia lazima sometime nikuwe na nini. So long as si Kiswahili na nimesema hivi.
Kiswahili.
Nataka kumwambia watu hivi nikimalizia Mr. Speaker. Mahali imefika Wakenya wanateseka lakini wengine wawezi ona.
Wewe ng'ombe ya mbuzi.
Sababu gani nasema hivi? Ndugu yangu ndio ujue hata hii kitu unasema ya health hii ya SHA hii SHA. Sikudanganyi, ukienda ulize Charlene Ruto, anajua mambo ya SHA jui. Yaani ulize hata familia ya Ruto wajui. Ulize familia ya Raila Amolo Odinga wajui. Ulize Sakaja wajui. Sababu gani? Sakaja Raila Amolo Odinga Ruto akigonjeka hawezi letwa Mama Lucy. Hawezi letwa Mama Lucy. Sasa hii SHA waliletea wale takataka kama sisi. Na wewe bado umeletewa takataka sumu, bado una support nafanya kazi. Mwambie ni Ruto kama hii kitu nafanya kazi. Yeye pia aende atibiwe yule hiyo kitu.
Hata pia avae gwanda,
Yeye pia aende atibiwe Mama Lucy. Ndio ujue watu hakuna kitu.
avae gwanda.
Mr. Speaker, ndio ujue watu wamechoka na sisi kidogo kidogo. Hapa katikati yenu nani alisema Karen Hospital? Hakuna. Wewe ukigonjeka unaenda Mama Lucy, unapanga line, hakuna hata Panadol hapo. Ruto kidogo tu hivi ana kama bibi kuzaa, wewe bibi yako unapeleka Mama Lucy. Huyu Susan Kihika gavana Nakuru alienda kuzaa tu hivi. Hiyo si kugonjeka kuzaa, alizaa US.
Ni governor.
Alikuwa anajua hii kitu ifanye nini? Ifanye kazi.
Fanye yawe,
Kama watu wanatupenda, Susan Kihika angesema Mama Lucy. Angesana Nakuru.
No, klasi yake.
Alafu bado unakuja hapa wengine wanasema.
sema yake ilicho moyoni mwako.